Kocha kwema, pole kupoteza mchezo.
Kwema. Ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu, maana ukijaribu kusema kuwa nimecheza timu bora, ukijaribu kuangalia Yanga timu nzuri. Nafasi ambayo wametumia zile makosa madogo madogo wachezaji wanafanya ndio wameyatumia magoli yote. Goli la kwanza tumekwenda vizuri dakika 40 karibu na 4 na 5 hapo ndio tunafungwa goli la kwanza. So ninaweza sema concentration kidogo vijana wangu, manake tulikuwa tushapanga kwa mazoezi, tukasema wewe utakaa hapa, wewe utachukua huyu, utachukua huyu. But naweza sema kuwa sijui jambo kitu gani kilitokea ndo walishindwa wenyewe kumkaba yule jamaa alifunga goli la kwanza. Lakini naweza sema kuwa kipindi cha kwanza wamecheza vizuri sana vijana wangu. Japokuwa ni ile approach yetu ilikuwa kwanza ni kuziba Yanga first half asipate goli. Then second half tufunguke twende, lakini ikakuwa vice versa. Tumekuja tumebana, wamepata goli la dakika za jioni hiyo first half. So ni jambo la kwenda kufanyia kazi na kuweza kuwa tunarudi katika ubora wetu tena.
Kwamba wachezaji waliingia kwa kujiamini sana ama walikuwa na pressure ya mchezo?
Sio pressure ya mchezo, ni ile naweza sema kuwa concentration. Yaani ile watu walipewa kazi yao, mpira hujaisha, firimbi manake ilionyeshwa pale dakika 2. Hivi ni cha kwanza kuwa dakika 2 mpira uishe. Unaona? Watu wapumzike. Hapo ndio moment walikuja, nafikiri walibweteka, sijui hata sijui. Maanake ilikuja kama umechukua mtu wako then anakutoka anaenda kufunga. So sijui kama ni kuchoka ama ni sijui. Manake hata yenyewe sikuongea nao juu ya hiyo goli. Mimi nimwambia tu tujaribu tena tusukume tuweze kuona kama tutarudisha ama tuzuie hiyo moja.
Niliona mashabiki wengi kuhamaki baada ya kuona Najim Musa anatolewa. Nini ambacho ulikiona ukasema kwamba umtoe uingize mchezaji mwingine, na je, huyo mchezaji ambaye uliingiza alikulipa?
Tulijaribu tumtoe Najim tulete striker, mshambuliaji, maanake ni kijana mmoja under 20 Lutonja. Tuliona ni sahihi wakati wake wa kuingia huyo striker ameingia, maanake wale walioanza wa kwanza alikuwa Yonta, Yonta ni striker, huyu mwingine alikuwa anacheza naye midfielder. Maanake baada ya kupata shida shida za mastriker wetu, napata mmoja ameumia na jeraha, alafu na mwingine pia vibali vyake labda havijakuwa ready. So kidogo hapo kidogo ilituzuia na ilitufanya kuwa timu yetu ikose kuwa na ubora wake. Lakini nilivyomtoa Najim nikaleta nao striker juu, maana yake tushapoteza. And then nikaleta yule alikuwa anacheza juu kama namba 9 wa double strike, yule arudi hapa kama namba 10. But alinipa striker, maanake mikimbio yake niliona ni ile Yanga pia walitumia ubora wao na kuweza kuona makosa yetu madogo madogo na wakatupunish nayo makosa yetu.
Labda Yanga waliwazidi eneo gani zaidi?
Yanga walituzidi area katikati. Maanake baada ya kuingiza wachezaji watatu wa katikati, mikimbio yao nafikiri walikaa nje na wakatuangalia vile tunacheza. Maanake walikuwa na wakati mgumu sana kuweza kupita pale katikati, na waliingizao wachezaji watatu kuweza kutuleta ndani na kututawanya nje. So na watu wakiangalia goli zao zote wamefunga kutokea pembeni, wanatupeleka ndani, then mipira wanapeleka pembeni. Naona wamefanya, kuna kitu wamefanya na naweza sema kuwa wamenipunish kwa makosa yangu.
Mchezaji wa Yanga ambaye umeona kweli amewasumbua sana leo?
Naweza sema ni huyo striker ambao anakuwa anacheza target man, yule mkubwa yule alitolewa. Maanake mipira yote ilikuwa wanahamishia mipira yote kwake na anajua kukaa na mipira, anangoja support ya midfield. So nafikiri huyo kidogo ndo alikututatiza, alafu na Maxi Nzengeli. Nzengeli pia alitutatiza, maanake mikimbio yake alikuwa anakwenda ndani, anaingia ndani, saa kidogo anatoka pembeni. So vijana wangu kidogo hawakuweza kumark. Unaona, naweza sema kuwa kwa wachezaji wawili ndio naweza sema kuwa wamenisumbua. Naona wamenifanya yani nikashindwa nitafanya nini, lakini ni timu nzuri Yanga.
Kuna muda ulishika kiuno kabisa kocha.
Unashika kiuno kutokana na vile mchezo unaokwenda. Maanake walicheza mchezo mzuri, vijana wangu walimiliki, walijaribu kumiliki ule mpira, lakini nafikiri kitu naweza sema kuwa pale mbele, push ya pale mbele kama striker kuweza kusaidia, I mean, wale washambuliaji wangu kidogo walikuwa kidogo chini. Naam.
Michezo miwili kwenye ligi, mmoja ukitoa sare dhidi ya Namungo, mchezo wa pili kupoteza dhidi ya Yanga Sports Club. Umeanza kupata taswira gani kwenye ligi msimu huu?
Lazima maanake kucheza ugenini mechi mbili, Imetupatia kidogo tuangalie ligi iko vipi. Siwezi sema kuwa vijana wamecheza vibaya. Mimi najua nakwenda nyumbani nitapata rika yangu. Unaona rika yangu anayekuja, mimi kiliocho ni kutafuta tu pointi 3. Maanake hakuna kitu kingine, no shortcut. Naweza sema kuwa wanakuja wale whoever atakuwa wanakuja nyumbani, lazima tuweze ku make sure that tunapata hizo pointi 3 ndio tuweze kuona tunafukuzana na wengine hapo. Maanake ukipoteza nyumbani inakuwa na gap linazidi kufunguka. Naam.
Asante na pole kocha.
Asante, nashukuru.